Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na JOSEPH KIPITE. Kwa hivi mbele ya kwanza tutaweza kusihi ndugu msomaji aweze kufungua kipindi yetu na maombi na ataweza kujipresenter, na ukijikuta kipindi kitaweza kukusaidia vraiment, tunakuambia uhame mbele ya wakati, tusije tukasumbua zamiri yako bure, lakini kwa mwenye anajua atabarikiwa, tunamtakia usikivu mwema.
Jina ni Kapakasi Kyavakula Jonas wa kanisa la Pèlerins Sans Frontières. Nikaweka kipindi kwa maombi. Baba, kipindi emission naiweka mikononi mwako, ujitukuze ndani mwake na yote atakayeyasikia apokee maneno yao yake kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, jinsi mmefuata ingilio ya kipindi chetu, mnajua verse yetu tuko nanja nayo somo yetu ya kila siku, na mweze mkaisikilize ni 1 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Soma tena andiko lenyewe.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Basi Biblia inatuonyesha ya kwamba tudumu kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Bwana, mfanyakazi asiyeona haya. Ile kitu tuko nasema kila mara wakati tunaanza kipindi, tuko natafuta kuonesha umuhimu wa kupenda kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Kukubaliwa na Bwana niliwaambia ni kitu cha maana sana, tena ni kikubwa sana na ni cha valeur. Na Mungu anatuambia sisi wetu shachijua tudumu kuonesha watu gisi ni cha maana. Tutaendelea kuonesha watu gisi kukubaliwa na Bwana ni kitu cha maana. Na wakati tuendelea kuonesha watu, watu hapo wanaweza katala. Wati sie usijionyeshe kusie gisi ushakubaliwa na nani? Na Bwana. Mimi sie kusie hatukuhangaiki. Mimi Chipite ndakwambia nti hapana. Wewe kusema ati hautaki nikufundishe wala hautaki nikuoneshe kwamba nimekubaliwa na Bwana. Mimi ile hainiambie kitu, ndatii amri ya Mungu. Gisi Mungu ananiambia tusiibe. Siachaki kuiba sababu ushitika kama ninaweza acha kuiba. Usizini, siachake uzinifu sababu wa population Butembo bashitika ke Chipite sizini. Mimi nakatalaka kuzini sababu Mungu ananiambia ati usiwe mzinifu Chipite. Mimi nakatalaka kudanganya sababu Mungu ananiambia nisifanye nini?
Nisidanganye.
Nisidanganye. Nikikukuta wao wangaikie kudanganya, mimi nitaacha. Sasa Mungu ananipatia ingine amri ati Chipite, udumu kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Bwana. Tena utafanya kazi pasipo kuona haya. Ile vrai kenda kamati ile decision, ndakamati ile hatua pamoja na wenyewe watasikia ile amri gisi na waangalie. Na verse nyingine ikasema nini mwe Timothée 4? 1 Timothée 4 verset 15.
Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Kitu gani yenye ndafanya pale Kapakasi? Yenye Biblia inasema pale ndafanya nini na nini?
Inaomba ufikiri kwa hii maneno
Ile maneno ni fikiri
na ujitoe sasa kwa ile maneno, ujitoe.
na ile maneno nifanye nini? Wanasema nani chomo atajitoa? Ni mie wala population?
Mwenyewe alifikiri, mwenyewe alikubaliwa na Bwana.
Ni nani?
Ni mimi
Inomba mie mwenyewe njo mimi nafikiri ile maneno. Na mie njo ndajitoa. Hawaambie mwingine, mtu kama mwingine hataki kujitoa, mie ndajitoa. Kama mtu mwingine hapandi watu kujionyesha kwa watu, mie ndafanya nini?
ndajionyesha
Lakini ni kitu kitakuwa kipasio yangu. Na naendelea kuongeza pale ili watu wote waone maendeleo ya nani?
yako
Kapakasi tuko na deni kuonesha population yote maendeleo ya nani?
ye.
Yetu. Na Mungu anasema nini sasa wakati tutafanya ile jambo? Verse 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Wakati tutafanya kazi, tutajiokoa na wewe kuna tusikie. Mimi nawaambia population, watu hawajui probleme kama iko namna gani. Mungu ametutia kwa probleme tujionyeshe. Na niliwaonesha ingine verse moja mu Ezekiel. Mbele niendelee mbele nitasoma tena Ezekiel. Ezekiel chapitre 3, msikie vyenye Mungu anasema. Ezekiel chapitre 3 verset 16 à 21.
Ezekiel 3 verset 16 à 21. Na ilikuwa kwa mwisho wa siku 7, neno la Mungu lilikuja kwangu likisema, mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu.
Wakati Mungu ameweka huyu, alimwambia après 7 jours, akamwambia nimekufanya monani.
Mlinzi?
Eske yeye ndio alisema ati Mungu mimi nataka nikuwe mlinzi?
Hapana,
Francine nasema, fils de l'homme, je t'établis comme sentinelle sur la maison d'Israël. Ou sentinelle mwenye anamfanya msentinelle nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Sasa banakukuta chipite, si tumekubali ya kwamba umekubaliwa na Bwana Mungu anakuweka mnini?
Ndiyo sentinelle.
Haiko wenje unaziweka mmuzamu. Sasa banakuambia ambu nini? Soma ile verset 17.
Mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu.
Usikie vyenye mimi nakuambia na uende bafa nini?
Uende uwaambie havyo
Yaani zamu wa Mungu ni mtu mwana sikia maneno ya Mungu na anaambia watu maneno ya nani?
ya Mungu
Na usikatale kwenda sema maneno ya Mungu. Ukikatala kuisema pale haufanyi nini?
au ya kuwa zamu.
Hauko zamu. Inombu nakuwa nani?
Zamu
Zamu. Na hautakuwa zamu kama hauseme maneno ya nani?
ya Mungu,
Sasa wanatuambia problem yenye Mungu anatia kuzamu. Jeremia, Ezekiel ya kusema ati Mungu nifanye zamu. Na Mungu anamfanya nini?
zamu
Zamu. Na uzamu wenyewe anampatia ni kukuwa nasema maneno ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Endelea.
Kama nikimwambia mwovu, hakika utakufa, nawe humupi maonyo, wala husemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu, kwa kuponyesha uzima wake, yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Mungu anasema nikiambia muovu atakufa. Eske Mungu alienda onana na muovu?
Hapana,
Anakuambia ati ule muovu nishamwambia nitafanya nini?
atakufa.
Muovu kahaya sikia, lakini Mungu anakuambia ati sasa wewe njoo ende mwambia vyenye nena nafanya nini?
Ndiyo yenyewe mimi nakwambia,
Uende ambia ule muovu uti muovu utakufa. Sasa Mungu si anakutuma kazi, uende ambia mtu vyenye yeye angelifanya nini?
yenyewe
Angelimwambia. Sasa anaenda kutia mnini? Mproblem. Mungu anakutia mnini?
mproblem
Mproblem. Uende ambia ule mtu. Na ukienda mwambia, uende mwambie uti aponyeshe nini?
nafsi yake
Nafsi yake. Na asipoiponyesha atakufa katika dhambi yake. Lakini kama hauende mwambia wewe, damu yake itakuwa mikono ya nani?
yako.
19.
Lakini kama ukionya muovu, naye hageuki toka uovu wake, wala toka njia yake ya uovu, atakufa katika uovu wake, lakini umeponyesha nafsi yako.
Ambo mwe uende ambia muovu sababu kwa zamu juu yake.
Ndiyo
Utitame Mungu atambo takufa. Achana na bubaya, okoka. Utakukisha mwambia utakuwa umejiponyesha, umejitosha kwa nini?
mubanza.
Lobanza lwa buzamu. Ambo bale njo benye zambi tubaonye na tubahamakie. Kamata na verse 20.
Tena wakati mwenye haki anapogeuka toka haki yake na anafanya uovu, na ninatia jiwe la kukwaza mbele yake, atakufa. Kwa sababu wewe hukumupa maonyo, atakufa katika dhambi zake, wala matendo yake ya haki aliyoyafanya hayatakumbukwa, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Eske Ezekiel njiko naambia Mungu ati damu yake baitake mkono yake?
Hapana
Yaani kuko mtu Mungu anakutuma kwake, kisha unakatala kumwambia, damu ya ule mtu itakuwa mkichwa ya nani?
yako.
Yako. Kuwe mwenye zambi awe mwenye haki. Maliza 21.
Hata hivi kama ukionya mwenye haki, hata mwenye haki asikose, wala hatakosa, hakika ataishi, kwa sababu amepokea maonyo, nawe umeponyesha nafsi yako.
Ambo inaomba tuende onya mwenye haki ili asiingie mnini pale, na sisi tumeponyesha nafsi ya nani?
Muzambi yetu
Yaani kapakasi tuko na problem. Sasa utenda hubiri watu labuda abo hawapendi hata kusikia maneno ya Mungu. Ezekiel atenda hubiri. Eske aba watu weutenda hubiri wanapenda basikie maneno ya Mungu? Tena Ezekiel wanamwambia uko zamu, usikatale kwenda fadidi, kwenda tumika.
kwenda tumika.
Njoo nenda jikuto kwa problem. Sikia maneno yenyewe watu wa Mungu, watu wanasemaka wakati unatafuta kuwahubiri.
Kamata verset mwa mu Jeremie 30, Esaïe 30 verset 8.
Isaya 30
Verset 8.
8e verset, Isaya inasema hivi: haya, kwenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele yao na kulichonga katika kitabu, liwe kwa ajili ya wakati utakaokuja,
Hii maneno yaandike ikili kwake na kuwa kwa wakati itakayokuja watu waisome.
kwa ushuhuda kwa milele.
Endelea.
Kwani watu hawa ni watu waasi, watoto wa kusema uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Endelea.
wanaowaambia waonaji, msione, na kwa manabii, msitabiri kwetu maneno ya haki.
Ambo wanaambiaka waonaji bati nini?
Basi msione,
Na kwa manabii wanawaambia nini?
msitabiri kwetu maneno ya haki,
Yaani watu hawapendi kutabiriwa maneno ya nini?
ya haki.
Hawapendi na manabii waone maneno yao. Endelea.
Mtuambie maneno ya laini,
Mtuambie maneno ya laini.
mtabiri maneno ya kudanganya.
Mtutabiri maneno ya kudanganya. 11.
Mutoke katika njia, mugeuke toka mapito, mkomeshe mtakatifu wa Israeli mbele yetu,
Si hatutaki Mungu wa Israeli mbele ya nani?
mbele yetu,
Msiwaze watu wewe wanakatala maneno ya Mungu leo ni wa kwanza. Si wanaambia Jeremia, wanaambia vile Isaya, ukomeshe maneno ya Mungu wapi?
mbele yetu,
Tuangalie na Jeremia walimwambia kanini? Jeremia 12 11 21. Wanakuambia uko zamu uende fundisha watu. Sasa na watu nao ukomeshe maneno ya Mungu wapi?
mbele yao.
Jeremia 11:21.
Yeremia 11:21. Basi ndivyo anavyosema Bwana juu ya watu wa Anatoti
Hivi ndio Mungu anasema juu ya watu ya Anatoti.
wanaotafuta uhai wako,
Wanatafuta waue Jeremia.
wakisema, usifanye unabii kwa jina la Bwana,
Wanasema usifanye unabii kwa jina la nani?
la Bwana, usife kwa mkono wetu.
Ezekiel afanye nini sasa? Naye wanamwambia usifanye unabii kwa jina la nani?
La Bwana,
Na Mungu ati uende uwafundishe, usipowafundisha ndakutupaka mumoto
damu yao nitataka mkononi mwako,
mkononi mwako. Nabo bati Jeremia, Ezekiel, Isaya, hatutaki utufundishe maneno ya nani?
ya mtakatifu wa Israeli
Uitoshe hapa tusikuie mikono ya nani?
yetu.
Kamata Jeremia 13 verset 10. Usikie na wengine kisi walikuwa nasema. Mu Jeremia kisi anajua.
Jeremie 13
Unaweza cha nef, uanje kunef.
9e verset inasema, Bwana anasema hivi, kwa namna hii nitaharibu kiburi cha Yuda
Ati mie nitaharibu kiburi cha Yuda.
na kiburi kikubwa cha Yerusalema.
Nitachiharibu tu.
Watu hawa waovu wanaokataa kusikia maneno yangu
Wanakataa kusikia maneno ya nani?
ya Bwana.
Mungu anakutuma uende ambia watu maneno yake. Kando kikatala kwenda waambia, atakutaka atakutupa katika nini?
Moto
Moto. Nafsi yako nayo haiyaokoka.
ndiyo
Wewe mwenyewe okoka, utumike kufundisha wengine kuiokoa isipotee tena, isikuwe na problem. Sasa tena nasema ati unaenda hubiri, anashona wale watu hawataki kufanya nini?
kusikia maneno yake,
Wanafanyaka nini?
wanaokwenda kwa ukaidi wa mioyo yao,
Wale watu wanaendelea kuukaidi wa nini?
wa mioyo zao,
Sasa Mungu anakutuma kwa wenyewe kuna ukaidi wa nini?
wa mioyo
Sasa tufae nini? Ukikatala kwenda, Mungu atunakatala kwenda. Ukienda na Mungu anashokia biko naendelea kuukaidi wa nini?
zao, na kufuata miungu mingine
Endelea. Wanafata ningine miungu, wanaamini makuta abo, wanaamini washirati, wanaamini masanamu. Endelea.
ili kuitumikia na kuiabudu.
Wanaviabudu vile sana na wanaona franga kama ni kitu cha mkubwa, wanaona akili kama ni kitu cha mkubwa. Jeremia sasa wanamtuma kule, Isaya wanamtuma kwa sababu wale, Ezekiel wanamtuma kule. Kapakasi huyu atafanya nini?
Mungu Musa
Mungu Musa. Unakatala kwenda hubiri, Mungu atatenda mumoto.
kwa
Unaenda hubiri, nabo bati tutakupigia huko, utakufia mikono ya nani?
yetu,
Utafanya nini Kapakasi? Hapa tunakuta tuangalie na Amosi Sengi. Usikie Amosi Sengi kama vilikuwa kae. Pale Mwamosi Sengi nako kuna nishangazaka. Jeremia tena nasikia Mungu anasema hawa watu biko na kiburi. Wanaendelea kukaidi wa nini?
wa mioyo zao.
Wa mioyo yao. Amosi Sengi verset 10.
Amos 5 10 verset. Wanachukia Kukemea langoni,
Aba watu wanachukiaka mwana anakemea wapi?
Langoni,
Ukienda semea kwa milango hapo tunahubiri, wanachukia.
na wanachukia sana mwenye kusema haki.
Wanachukia sana mwenye anasema nini?
Haki.
Endelee.
Basi kwa sababu munakanyaga masikini na munamulipiza matoza kwa nafaka, mumejenga nyumba za mawe kwa kuchongwa, lakini hamutakaa ndani yao. Mumepanda mashamba ya mizabibu ya kupendeza, lakini hamutakunywa mvinyo yayo.
Unasikia Mungu anaanza tomboka. Ati nyie sasa niko nawatumia watu waende wahubiri. Mnachukia mwana semea kwa mlango wenyu. Mnakasirika juu ya mwenye anasema kwa, rudia kwanza mu verset 10.
Disi. Wanachukia wenye kukemea langoni, wanachukia sana mwenye kusema haki,
Ukisema haki wanakufa nini?
wanakuchukia sana.
Naomi naulizaka kambali tulienda fanya nini?
Hakuna,
Mukalitex tulienda ibamo nini?
hakuna
Nero mimi najiulizaka mubenzo kalitex mko nini? Yenye nachaka nero omuna vunja mtu kwa mfupa anaenda ingia mu hospitali ya msababu alifundisha budidi.
Mezo Kalitex,
Hamutapotea kitu, malasi zikwamo, mabafle zikwamo za mamizike, za madiskoteke zikwamo zinaletaka mufuyo. Na unaenda angalia mroho ya watu wa Kalitex.
fujo sana,
Mimi napima kuangalia pa PDG kamngele, mimi namwangalia. Mimi nasema nitu anajionesha kiko mu méchant de personne. Maki hapa kuko chenye tumeharibisha.
chukia sana,
Tukufundisha mugaleri kulikuwa nini? Mungu anatupatia consolation na tunamwelewa na tunamsamehe. Ndio tunapaswa tuambie population. Sisi tunamsamehe, tunamwelewa. Tutaba Mungu alituambia ati na mimi ya namna gani?
migumu
Habapendi mwenye anakemea mala, habapendi na mtu kuhamakia kwa kweli.
ngoni mwao.
Rudia mu verse yenyewe.
Amos 5 10 verset. Wanachukia mwenye kukemea langoni na wanachukia sana mwenye kusema haki.
Longe ukisema haki wanakufa nini?
Na kwa problemu wanakuchukia,
Sio unajiuliza uti pourquoi hivi watu wanakuwa hivi sababu gani? Ndio Mungu anatafuta kutuambia ati mwache na wale watu wewe wanakuwa na viburi vya vile. Watafika kunivo na makuta zao kuna jivimbia hawazikule.
ndio
Msibakashirike kwa kuna jiletea maproblem, msibatie kona malaana. Mubabariki njo. Sababu watajiletea maproblem za na nini?
zina faida
Mtu anavunja, mtu anatoka madamu. Problem ni nini? Na population ya Butembo na assiste. Watu wa mgaleri na mimi naangalia kabiko na ona evenement inapita, watu wanavunjika wanapigiwa pale. Mwizi anakamatiwaka pale hapigiwake vile. Lakini mtu anapigiwa na mwingine, mtu wa galeri mwame na mjua alikamataka anapiga box, anacheka. Sasa unacheka. Na mimi namuona tunacheka naye tunapiga naye Roma. Mungu alianza tuavertire mbele ya wakati ni watu wa mioyo.
migumu
Tena mtu asikiake haya anitiko chomwe muri population ya Butembo tajua ke ulipiga watu omwana bashapigiwa. Ndabafunga na mprizo. Mie pale niko naona Biblia inasemaka kweli. Sasa maana sina sema tena watu watenda mumoto. Usikuwa na wazo watu habatenda moto kapakasi. Watu watendaka mumoto ni kweli.
ni kweli.
Sababu mtu publiquement mubaba mwenye iko na heshima, iko na connaissance, iko na franga na akili mingi. Iko na vitu vyenye mimi siwezi kufanya na siwezi kuwa navyo. Sijui kama Mungu anaweza nipatia bahati nilikuwa na mpatro wa sabuni. Lakini nitikako mwi chini kiharibike, ijulikane kile alipiga watu na hakuna kosa kusema mtu aliiba, aliua. Kuko mabafle zeze zinasumbua, ambo zako njo zeze zinasumbua. Unaona ki? Unajiuliza tiko roho gani? Ndio mimi natafuta niwaambie population. Tuko mbele ya ini realite. Unapenda kata usihubiri. Haupendi hata kwenda sumbua watu. Na Mungu ati uko zamu uende fa nini?
Uende hubiri, uende sema,
Uende sema. Tena nanja kuambia ati watu wenyewe biko nasema ni makaidi, biko na mioyo migumu. Hawataki kusikia maneno yangu. Biko na kuambia mbo toka manjia zetu. Me ufae nini?
useme
Na usikatale kuenda. Ukikatala kwenda na umekuwa bandisa wa nani?
sawa hao.
Pourquoi Mungu anasema vile? Anatujulisha ke mjue mtu kuokoka na kutoka muzambi ni kitu chechiko nguvu, haiko mchezo. Me Mungu anajua ke ukitaka kuokoka kitakuwa facile kumwenye anafanya nini? Kama ukitaka kuokoka atakutumika kwa kwele problem. Unashangaa comment se fait-il nisha kuwa bien? Sababu ulitika maneno ya Mungu ikuingie. Ndio mimi natafuta niwaambie population. Tuko devant, tuko mbele ya shida. Ukikatala kuhubiri, Mungu anakufuata. Ukihubiri unasema kweli, watu wanafanya nini?
Wanakufata.
Sasa unajiuliza nifanye nini? Uko napenda uambie watu kweli, me watu hawapendi, hawataki kusikia maneno yako. Pima kusoma Amos 2 verset 12.
Amos 2 12e verset inasema 12 inasema, lakini mulikunywesha wanaziri mvinyo na muliagiza manabii mukisema, musitabiri,
Watu wanaambia manabii msifanye nini?
musitabiri, ahubiri.
Hawataki nabii afanye nini? Ahubiri. Unataka nifanye nini? Donge inakuwa nini? Probleme ya mkubwa sana. Eske Mungu kweli hapendi watu wafanye nini? Wahubiri.
Volonte ya Mungu ni watu wahubiri,
Wanapenda watu wahubiri. Lakini kama sefetile habahubiri, hawapendi watu wahubiri. Mungu anapenda uhubiri, na watu hapo hawafanyi nini?
hawataki
Hawataki. Na wakati hawataki Mungu abahubiri, sasa Mungu yeye atamufanye nini?
we uhubiri,
Uende bahubiri. Utabahubiri sasa namna gani? Utahubiri namna gani? Oro Mungu yeye anapenda uhubiri, nabo hawapendi ufanye nini?
ubahubiri.
Wanapenda wakupige hata. Eliachaka mnakuwa nakutanisha Jeremi kwa mfano. Tuanze kwanza kwa Musa. Exode chapitre 4 verset 10. Unaweza anza kwa verset 10.
Musa akamwambia Bwana, e Bwana, mimi si msemaji wala zamani wala tangu uliposema na mtumishi wako, kwa maana mimi ni polepole kwa kusema na mwenye ulimi mzito
Huyu Musa hapendi kwenda fanya nini? Kwenda hubiri. Kisha anaambia Mungu ati Mungu usinitume, tuma mwingine mtu, mimi sijui kufanya nini.
kusema.
Problemu ya Musa hata haiko kusema ati hataki bamutume, iko naona ke anatenda kwa na nini?
Maproblemu
Na maproblem. Anaenda chokoza Farao. Yaani watu wa Mungu wa mingi sasa walikuwa wanaona ke kwenda hubiri tabaletea probleme, banafanya nini?
wanatafuta katala.
Banatafuta katala, banatafuta manja. Verset 11.
Bwana akamwambia, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu?
Uko unasema ati hautaenda hubiri sababu unasemaka hauna kinywa fasili, uko na mtu tu. Mwali tengeneza kinywa mtu ni nani? Si ni mie. Endelea.
Au nani anayefanya mtu bubu
Mwana faa watu wa mababubu ni nani? Si ni mie.
au kiziwi au mwenyewe kuona na kipofu?
Au kiziwi ni nani? Ni nani? Ni nani?
Si mimi Bwana?
Ni mimi Bwana. Uko unaogopa nini? Endelea.
Kwenda basi sasa, na nitakuwa pamoja na kinywa chako
Mimi nakutuma sasa uende, nitakuwa pamoja na nani?
na kinywa chako na kukufundisha utakayosema.
Endelea. Nitakufundisha utakayosema. 13. Tena Mungu si anamtuma.
Ndiyo anza ogopa.
Yeye asianze fanya. Lakini Mungu ataka mane vile mimi nakutuma, enda.
Akasema, e Bwana, tuma, ninakuomba kwa mkono wake utakayemtuma,
Utume mwingine mtu hapana nani?
hapana mie.
Mungu ati nena kutuma na ati sitaki. Unaona problem kisi kona chauffe 14. 14.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Haruni ndugu yako.
Simama kwanza pale. Mungu mami akakashirikia nani?
Musa.
Wewe unakatala kwenda. Unakatala kwenda sababu gani? Niti uende. Mimi natafuta niwaambie Musa usiwazi alikatalaka kwenda hubiri bure bure. Alionaka ke kuko nini?
Problem.
Wa pili ilikuwa nani? Some mwingine ni Jeremi. Jeremi chapitre 1er verset 2.
Jeremie 1er verset 2 inasema, neno la Bwana lilikuja kwake katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda.
Kamata verset 6.
Verset 6, 1 sixième verset inasema, nami nikasema, e Bwana Mungu, tazama siwezi kusema sawa Musa
Na anasema sawa nani? Atitazama siwezi kunini?
kusema, kwa sababu mimi ni mtoto,
Endelea. Yeye ule Musa hajui kusema, kinywa kiko na mtu tangu utoto. Na Yeremia ati mimi sijui kusema, niko mtoto, niko bidere.
niko minere
Mungu ati nilikutuma na sina akili. Sina jua kisiko nani?
katiba.
Uko katebo, uko mtoto.
Atuloko kwa katiba, mimi nakufanya nini?
Mimi nakutuma.
Endelee.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
Nite uende kule uende bafundisha.
nawe utasema kila neno nitakalokuagiza.
Utenda bafundisha vinye nitakuambia.
Usiogope mbele yao, kwa sababu mimi ni pamoja nawe nikuokoe,
Usiwaogope. Nitakuwa pamoja nawe nikuokoe.
anasema Bwana.
Soma verse 18.
1:18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba, juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakubwa wake, juu ya makuhani yake na juu ya watu wa nchi hii.
Uende bafundisha wale watu uko zamu, ukikatala nitakupiga.
Hiyo
Yeremia ko nataka katala na Musa anataka katala, Mungu mwambie nakashirika. Ora watu nao biko naambia Musa usitufundishe, uko nani? Yeremia tena fundisha mbwacha kutufundisha, uko nani? Verse 19.
nao watapigana nawe
Tena Mungu anaanza mwambia mbele wakati watapigana na nani?
na weye
Mimi nakuambia ukienda tumika kazi ya vile. Nonge siku tulianja ubiri, mimi nilianja ubiri na nana yake nitachokewa, nitatukanwa, nitaonewa, nitazarauliwa, lakini kuko sababu. Mungu anajua ki problem iko nguvu, omwe ananichukia na kunizarau. Bora nifanye nini?
nihubiri habari njema.
Na Musa naye alisema nenda ubiri, kamata Kutoka sura 3. Ile verse inanishangazaka. Musa alisema nenda hubiri, akapata probleme mashe ya dire, akatoka niko na file, akakosa kama afae nini. Mwali sema anaenda hubiri, wenzake wanafanya nini? Watu mwalisha sema tutakuwa na tujije hapa ni nani? Acha kutusumbua, toka hapa, hatukujui. Wache kusumbua watu. Musa tika nilikuwa nawaza nitakosa nitakuwa nikisha bahubiri mnafanya nini?
Munaitika
Mnaitika, mnaelewa. Bali mkimbizaka na aliendaga niko nakimbia na ajui bieba alitafuta kumwambia akanyamaza na ubishi yake kafaridi ikaisha.
ikaisha.
Abasi bakamwambia mwale kufanyika mjije wetu ni nani? Yaani mimi natafuta niwaambie mkotoka chapitre 2 Musa alishetumaka tena bahubiri wakamsimama kwamba usitufundishe, utoke hapa, hatujui yeye unatasema. Utoke hapa. Usiseme hata kitu kimoe. Hatukutaki. Akaenda niko nakimbia. Acha tukamatia verse yenyewe munini mu Hebreo ndio tatusaidia mbio mbio mkotoke na kwa kama haitasema butamu sawa. Hebreo 13, Hebreo 11. Moize atanafundisha bandugu wake, banasema busia tukutaki, uende na utoke hapa, sababu maneno yako yenyewe unataka tuambia haina valeur kusie, haitaweza kutusaidia, hatutaki kuyasikia. Pima kukamata Actes des Apôtres, tapima kukamata mbino mbio mbio verset 35. Actes des Apôtres 7:35 ndio tutapima kuangalia mkutoka tena
Acte 7:35.
35.
Musa huyu waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkubwa na mwamuzi?
Unasikia? Ule Musa tu bale mkatalaka mwale kuweka mkubwa na mwamuzi.
Ni nani?
Unaenda hubiri watu, Mungu anakutuma tenda waonye, nao wanaenda sema nini?
Asema alikuweka, mwalikufahamu mkubwa mjije kushie ni nani?
Mkubwa na kusie ni nani? Kwa sasa unakosa kama faidi. Utunakia hubiri mwale kufahamu mwalimu Chipite ni nani?
Ni nani?
Ha? Ulitoka mwale kufahamu mtu wa Mungu kwanza ni nani?
Ni nani?
Ha? Na kweli mtu akiniuliza Chipite ndio njoo shanja fundisha na kuradio. Unashetuma na kusimama balaba. Mwale kuweka kona mikono ni nani?
Ni nani?
Akose kinywa naye anaweza fungana sasa bo. Sasa mnajua mimi ni mtumishi. Bwana Yesu naye alijua, alinituma sababu aliona ni vizuri tulikuwa pale.
Ulipokubaliwa
Longe Musa na alikoseka kama afanye nini?
aseme
But mwale kufahamu mjije ni nani?
ni nani?
Soma tena ile, endelea naye.
Ndiye yeye aliyetumwa na Mungu, alimtumaka.
Tu Mungu alimfanya nini? Ganga watu Mungu nasha mutumu. Na Yeremia nenda sema ndipo watu washagombana na mimi. Mungu ati nafsi yako tafanya nini? Na utapotea. Donge Yeremia iko modeni ya kwenda hubiri watu. Kisha Mungu anaambia Ezekiel nini? Manabii wa mingi waliogopaka, watu habatenda hubiri. Walipigiwaka.
Mwingine verse mwa Mathieu, Mungu anaambia wahubiri ati nianza soma Mathieu 10. Mathieu 10 27 à 28.
Mathayo 10:27-28. Neno ninalowaambia ninyi katika giza, muliseme katika nuru, na neno mnalosikia na masikio, mulitangaze juu ya dari za nyumba. Msiwaogope wale wanaoua mwili, lakini hawawezi kuua nafsi. Lakini zaidi muogope yeye anayeweza kuharibu nafsi na mwili vile vile katika Gehena.
Yaani tuko kwa probleme kapakasi.
Ndiyo.
Tuhubiri watu, tuwaambie wazi, tusiwaogope sababu wataua nini?
Mwili, nafsi
Na hawezi weza kuua nini? Me tuogope mwate za uwa mwili na nini?
na nafsi Gehena,
Katika nini? Batemwade Jehova waliniambia mbu jehanamu ilikuwa kama moto, ilikuwa kwamba wapi? Ilikuwa kule ambu kule Yerusalemu. Njoo nikauliza tu maana mule ni jehanamu ya kule wanaweza tupa munafsi ya mtu na mwili. Sababu kuko mwili na nini?
Na nafsi.
Unekamatwa ni tupa wati hapana. Nisi mwana zaweza kuitupa mwili nani?
Ni Mungu.
Ndio maana mule gehena ya kule Mungu alikuwa mnaweza tupa mtu ambo tunaweza mtupa. Pale yenyewe watu wanaweza tupa mwingine mtu. Njoo gehena ya Mungu yenyewe tupa kama nafsi za watu.
Hapana,
Nitile kwayo. Na ile gehanamu ambo tuiogope.
nife
Mungu akinitupa momoto sababu ya mwenyeko naiba. Na kwa kapakasi. Mtu anakutupa momoto ati sababu hukwenda hubiri moto mwenyeko mlozi. Sasa mlozi lozi atamfaka nini? We mtu wa Mungu hauibake, hausharatekake, unapigiwa na makofi sababu ya Mungu, wanakukanyanga na mezoka liteksi na kukashiriki, unakuwa na kofi nayo, na mtu anaweza kupita kumfuatilia kiapende hata kukukebera na kukusalimia, unakuwa sasa nyama nini?
Ya poli
Kaukuiba. Mungu ati omwe bakwa na kuchukia basiko na kusalimia, bora nusha fa nini?
na umeshitosha kwa damu ya wale watu,
Damu ya watu ili basikutupake moto na roho na nafsi yako na nini na mwili yako. Sasa mwenyiko mwizi Mungu atamfaka nini? Mwenyiko mlevi atakuwa namna gani mumoto?
kulia na kusaga meno.
Njoo tunajiuliza moto itakuwa ka problem yapata gani kama Mungu anatofata si? Or Mungu alituambia temujue wale watu wa mko naona kama ni watu wa valeur, habana valeur mbele yangu, problem itakuwa kangufu. Akatuambia kitu kimoja. Ezekiel chapitre 2. Ezekiel chapitre 2, Mungu anatuambia kitu kimoja. Usimagine mie pastor mweme nakula mangume njo upate kuelewa mbo Mungu probleme iko. Ezekiel chapitre 2 verset 4.
Verse 4. Nao wana hawana haya, nao ni wenye mioyo migumu, ninakutuma kwao,
Ni watu wenye mioyo migumu mimi nakutuma kwao.
nawe utawaambia, Bwana Mungu anasema hivi.
Utabambie Bwana Mungu anasema hivi.
Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi, watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao.
Chenye Mungu anataka kapakasi tufikishe watu wajue gisi nabii iko katikati ya nani?
Yao.
Wakatale waitike wajue kwamba nabii alikuwa katikati yetu. Na nabii ni mtu gani? Mwatambia watu yenye Mungu anafanya nini?
Anasema
Na atavisema hata kama anajua watu wenyewe biko na mioyo migani, hata kama batamupiga, hata kama batamkimbiza, hata kama bako nasema batamfunga, banashinga shingo wake asifanye nini?
migumu, asiseme
Mpaka tu wajue ke nabii alifanya nini?
alikuwa katikati yao.
Sasa kama hauyafikisha watu nivo wajue ke nabii ko katikati yako kapakasi. Umefanya kazi yenye Mungu alikutumaka.
Bado.
Oro mbomwe ukufe numehubiri habari njema.
Ndio.
Omwe upigiwe numehubiri habari njema. Kuokoka ni nini? Vyenye Mungu akonogopesha watu ni nini? Soma verse moja yenye niko nasoma inanishangazaka, iko Roma sura ya 11. Waroma sura 11 mstari wa 22.
11:22 Rome 11:22 inasema, tazama basi wema na ukali wa Mungu,
Mutazame wema na ukali wa nani?
wa Mungu
Mungu iko mwema tena ni mkali.
tena ni mkali.
Mungu iko mwema tena ni mkali. Tujifunze vile vitu viwili. Ni mwema, anatengeneza ufalme wa mbinguni. Ni mkali, anatengeneza na moto. Alisemaka na kingine kitu kimwake na nishangazaka. Isaya 45. Msikia Mungu kisi kuna shita hapa. Isaya 45 Verset 6.
Wapate kujua toka kuamka kwa jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine ila mimi,
Mungu ako na shetapa watu wajua hakuna mwingine ila nani?
ila yeye.
Endelea.
Mimi ni Bwana na hapana mwingine.
Mie njo Mungu na hakuna mwingine. Set.
Ninafanya nuru na kuumba giza.
Mie Mungu mimi naumbaka nuru na mimi naumba na giza.
Ninafanya salama na kuumba uovu.
Mimi nafanya nini?
Salama na uovu
Na mimi nafanya na nini? Mwenye naumbaka na uovu ni nani?
ni Mungu,
Kama unasikia kichwa na luma, mwale veumbaka ni nani?
ni Mwenyezi Mungu,
Mwana umbaka na diare ni nani?
ni Mungu,
Mwana umbaka na sida.
ni Mungu,
Kila uovu yote nye mtonamo mwale umbaka ni nani?
ni Mungu,
Uovu iko pale kuleta mateso na sentir douleur, unasema ah, mbona mimi nasufuri? Mungu anajua vile vyote. Aliambia watu wote mkula alitunda tu, mtaonaka uovu gisi iko. Kama mtu iko nateseka na mwale veumbaka ni nani?
ni Mungu
Na alikuambia kati nimeweka mbele yako mema na nini?
na laana.
Unapenda laana upi unapenda mema? Unapenda baraka upi unapenda ubaya? Mungu alivitiaka mbele yako, napenda uzima na mauti mbele yako. Oro bwa sasa tunenda angalie kama Mungu alifaka vile vyote. Mungu alisemaka na kingine kitu gani? Mathayo. Soma Mathayo 24. Usikie pale. Unaweza kamata Mathayo 25:41.
Mathayo 25:41 inasema 41. Kisha atawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi muliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake.
Mwali itengenezaka ni nani?
Ni Mungu.
Eske shetani ndio alitengeneza moto?
Hapana,
Muende mumoto yenye ilitengenezwa kwa shetani. Mungu anatengenezea watu kitu, anatengenezea shetani kitu, na watu watendaka mwele nini?
mwele moto.
Mwele moto. Yaani Mungu yeye aone pale kitu. Watu watendaka mwate muende mwele moto. Soma verset 46.
25:46 inasema 46 inasema, na hawa wote watakwenda kuingia katika adhabu ya milele,
Ni adhabu ya milele.
lakini wenye haki watakwenda kuingia katika uzima wa milele.
Njo Mungu anakuambia ati uko unaona ke watu kuko uzima wa milele chipite na wengine batenda mumoto. Omuna baambia mtu anakuwa nenda mumoto na shaka jua ati chipite alifaka nini?
Na alinihubiriaka
Nilisikiaka. Or vyenye biko natia watu kiburi ni vya wapi? Sana nalikute konari anawaza ati akose ni mtu wa kabambi. Oro tulionaka. Acha nisome tena maverse mbili hapa. Ufunuo. Sababu leo sitapatia watu muda ya kuita. Ufunuo sura 6 mstari wa 15.
Ufunuo 6:15, na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Niko ku radio, niko ku radio, niko ku radio.
Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie, mtufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme na ghadhabu ya mwana kondoo.
Anasema nini? Wakubwa na bapatro mtabonaka wanasema bati vraiment tusaidie, vraiment utusaidie, mulima nifanye nini?
Niangukie,
Tusaidie, kiti nifanye nini?
niangukie niue.
Anakatala kukua sababu gani? Leo watu wiko na kiburi. Na Mungu hapendi ile siku sasa mlima nataanguka, inakatala kukuangukia, unibembeleza, unakumbuka lakini Chipiti alifaka nini? Chipiti alifaka nini?
Alisemaka hii maneno
Parce tushahubiri watu de manière que mtu asemake ati lakini nilisikiaka. Sababu hii siku bapatro wetu tunaona kama ni bapatro watasema Chipiti haukuniambiaka. Tulisoma mu chapitre 9 verset 6.
9 verset 6 Ufunuo 9 verset 6. Na katika siku zile watu watatafuta kufa wala hawatakuona, nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Utatafutaka kukufa kufe na katala. Yakobo 5. Utikumbe rero mena kufa. Kufa nayo nasema nini?
Haiko wakati.
Wakati ya kukufa ishapita. Rero unaona kifo ni cha valeur. Jacob 5 verset 2 na 3.
Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yamekuliwa na nondo.
3.
Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yao itawashuhudia ninyi.
Ile kutu ya vitu vyenye mko navyo vyenye mnajivunia butajiri yenyu vitawafanyaga nini? Vitawashuhudia siku ya hukumu. Tunakimbia dolari zilikulitiaka mwi ulimtutiaka munini? Ulitia confiance ukajivunia sisi ukakuwa na kiburi sababu alari yetu.
Confiance
Sasa alari yako zote zinakusimamako, madolari yako zinakusimamako, manguo yako zinakusimamako, manyumba yako zinakusimamako, horo wako nakusimamako.
pale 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 pale, nayo itakuwa mili yenu kama moto, itakula mili yenu kama moto,
Endelea. Itafanya nini? Hayo yenyewe dolari yako nanja kukula sawa nini?
sawa moto.
Sasa wavile unaweza muhurumia,
Hapana, inaomba kumwambia
unamwambia kweli. Tena ukimuogopa Mungu atakutupaka mnini?
mumoto
Huyu atariaka. Uko unaogopa watu sababu gani? Mfia kisha kwa bele unaona gisi sura kiko ya mzuri inacho unatetemeka opwe unashindwa kama utamhubiri tena.
namna gani
Mimi nawaambia bagarso tuko kwa problem. Tukamate ma decision. Tuangalie, tufundishe watu, tuwafungule kwa macho. Eske chipitu shafundisha vyewe naweza cha kweli mtu anakamata decision sasa neneza okoka. Oro tunakuambia kuko siku yenyewe utatafutaka ukufe na kifo na nini?
kinakukatala
Unapenda uokoke na wokovu nasema wakati ya kuokoka ishafa nini?
ishakapita,
Kuko verse mwiko hatutisoma leo. Tutaendelea kuisoma msiku zinazokuja. Nasema watu watatafutaka neno la Mungu watalifaka nini?
watalikosaka
Unapenda uokoke, wokovu nao inafanya nini?
inakukatala nini
Utiba nifanye franga yako zenyewe zitakufaka nini?
zinakushimama hako
Tulisoma ingine Ezekiel 7:19. Yeremia sasa mimi nakutanisha ba patron na watu ba force, ambubishi itafaka nini?
itaishaka.
Unakosa kama ufanye nini? Unalia. Ezekiel 7:19.
Inasema hivi Ezekiel 7:19, watatupa fedha yao njiani,
Watatupa fedha yao wapi?
njiani
Unakamata dolari yako nifa nini?
unitupa murida mbiasi, na dhahabu yao itakuwa kama kitu kichafu
Endelea. Dolari yako ni tupa sawa kitu kingapi?
kichafu.
Kama tunaamini vile kapakasi tutaogopa watu?
Hapana,
Mtu anatupa na tayari kuwa anajivunia kama kitu gani?
kichafu sawa mavi.
Tutamfanya nini?
Inaomba kumwambia
Tunamuonya na tunamfundisha, sababu siku mwata tusimamaka kwa hamkufaka nini?
hamkuniambiaka vraiment. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa kwa siku ya ghadhabu ya Bwana,
Ile siku dolari yako haitafanya nini?
haitawezaka kukuokoa
Endelee.
kwa ghadhabu ya Bwana. Hazitashibisha roho zao wala kujaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa jiwe la kukwaza la uovu wao.
Njoo sasa ilikuwa nacha mtu anakuwa mnini?
Kiburi
Kama lari yako hazitakusaidia, kumbe tunakuambia mbele ya nini?
ya wakati.
Zaburi 49. Zaburi 49 verset 6.
Zaburi 49 verse 6 inasema, wao wanaotumainia mali yao na kujisifu kwa wingi wa utajiri wao, hakuna mmoja anayeweza kukomboa ndugu yake wala kumpa Mungu ukombozi kwa ajili yake.
Tujue ke vale bebe kona zile franga habajui problem yenye iko. Lari yabo zinabatia kama chiburi bure. Hazitabafaka nini?
Hazitawakomboa
Hazitabasaidiaga si kwa problem. Ataliaka tekumbe anakufa. Me anaangalia franga kibanja sasa zinamlunguza. Acha napenda aziache linakuwa problem. Endelee.
kwa kuwa ukombozi wa nafsi yao ni wa bei kali,
Hawezi pata dolari ya kulipa ukombozi wa bei yao. Ati tuangalilie kunini? Endelee.
na ni sharti kuuacha hata milele,
Hawatapataka bei. Bo uone vile tacha tunajua kia hawezi weza kujigombania kwa nini?
ili aishi siku zote asione kaburi.
Mubale babose vote ni nani njo mwana zaisha sione nini?
Kaburi
Yaani kama tunazona babose baba balianzaka Butembo bashakufa, ba chef de quartier bashakufa, ba maire de ville bashakufa, ni alama kila ya wazizi weza kufadili.
kuwakomboa
Tunakonte ba patriote baba balikuwa Kamiriki bashakufa. Tunakonte ba milliardaire bote baba bashakufa. Kama hawezi weza kujisaidia kujikomboa kukufa, donc na siku ya hukumu batafaka nini?
wataliaka na kusaga meno
Na kume kila mtu arezone angalie kama atapata mwae ya kuokoka ai. Kisha unakatala kuhubiri wale watu, sasa watakuuliza kutasemaka nini?
na machi maji.
Njoo tulisoma maverse mingi. Niko natafuta niboneshe kitu kimoja tulikisoma mu Actes des Apôtres chapitre 12. Verset 1er na 2.
Actes des Apôtres 12
Verset premier na 2.
verset premier na 2 inasema:
Utasimamia kusis me uende kwanza polepole.
katika siku zile mfalme Herode alinyosha mkono yake kutendea mabaya watu wengi wa kanisa. Akaua Yakobo ndugu ya Yohane kwa upanga. Na kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro vile vile. Zilikuwa siku za mikate pasipo chachu.
Hapa kunakuwa probleme. Herode ananja uwa watu wa Mungu, anaua Yakobo. Anaona kikuua Yakobo inapendeza watu, anakamata na nani? Na Petro, anamtia mprison. Kamata verset 4 en 5.
Na wakati alipokwisha kumkamata, akamuweka katika kifungo, akamtia katika mikono ya askari wane wane
4 soldats 4 4 beba na mchunga.
wamulinde. Akataka nyuma ya Pasaka kumtoa mbele ya watu
Sana mtia kwa soldat 4 4 donc kose 8. Ile 8 soldats zinachunga mtu mungapi?
moya.
Ni bazamu. Verset 5.
Basi Petro alilindwa katika kifungo, lakini kanisa walimwombea kwa Mungu pasipo kuchoka.
Tunaona ke kanisa nayo konafanya nini?
Iko namuombea.
Verset 6.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa kwa minyororo miwili, na walinzi mbele ya mlango walilinda kifungo.
Basoda biko nachunga.
Na tazama, malaika ya Bwana alisimama karibu naye, na nuru iliangaa chumbani. Akapiga Petro kwa mbavu, akamwamsha akisema, simama upesi. Na minyororo yake ilianguka toka mikono yake. Kisha malaika alimwambia, ujivike na vaa viato vyako. Akafanya hivi, akamwambia, vaa nguo zako unifuate. Naye alitoka akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, lakini alizani ya kama anaona maono. Na wakati walipopita mulinzi wa kwanza na wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia peke yake. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara moja malaika alimwacha.
11.
Naye Petro wakati alipofahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amekwisha kutuma malaika yake kuniokoa toka mkono wa Herode na katika yote taifa la Wayuda waliotazamia.
Ye Petro akakia fumbo lake Mungu amemfanya nini?
Amemkomboa.
Sasa tuangalie shida yenyewe ilitokea kenye napenda niendelee nayo. Akose kesho ku Radio Espoir ndakuwa pale a partir ya 19h30. Mwatapata wakati ya kunifuata ku Radio Espoir kesho na 19h30 ndakuwa pale, na mercredi ku 19h30 ndakuwa pale ku Radio Espoir. Njoo hivi unifate pole pole pale ku Radio Espoir, ndakuwa na hiki kipindi nitaendelea nacho. Ndexplicite ke danger nyiko kwa pasteur. Petro ametoka mprizo, Herode nasha mtia kwa soldat munani. Kamata verset 18 sasa tuangalie.
18e verset, Acte 12:18 inasema, hata mchana ulipokuja, askari wakafadhaika sana kwa kujua imekuwa namna gani na Petro.
Petro ametoroka, wanakosa sasa kama watampata namna gani? 19.
Na wakati Herode alipomtafuta pasipo kumwona, akauliza walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemuka toka Yudea kwenda Kaisaria, akakaa kule.
Hapa tunaenda kuta sasa probleme gani? Wanakia constate watu wale walikuwa na nini? Walikuwa nachunga Petro, hawapate Petro. Ikakuwa ordonné bafedidi.
Wauawe,
Na Mungu naye sasa tukutaka hatukuchunga watu hatukubambia tutakuwa coordonné tufadidi.
tuuawe.
Na localité anaweza acha niandake moto na nyamaza.
Hapana, hapana,
Kambali kanaweza acha ninyamaze. Maire de la ville anaweza acha ninyamaze.
hapana, hapana.
Ndabana anaweza acha mimi na nyamaza. Ilfo mimi natumika ili nisiendake kwa probleme ya Ndabana, nisiendake kwa probleme ya 4 Hapana, ndani lo alikuwa anagombania kukati ati ni mabongo. Mimi leo naye ubishi shafadidi.
Ishakaishi.
Ashajua gisi ni kweli na alikuwa anajua gisi ni kweli na alikuwa anamwemera na anasema ati haiko problem na tunajua gisi ni nini.
Ni kweli.
Donge ubishi unatiaka ubishi uti unakatala kukatala kutashanje kitu. Ambo population takuchokia chipita kunichukia na Mungu na hanichukie. Weka pakasi kunichukia na Mungu na amenichukia.
Hapana.
Omona nichukia na nimekuambia nini?
Kweli.
Unajua chenye chiko. Njo kesho ku Radio Espoir. Tuko naangalia Radio Espoir kesho 19h30 tutakuwa pale. Na mercredi ku Radio Espoir tutakuwa pale. Na jeudi ku Radio Setrobo. Graben vendredi 19h30 hapa tutakuwa hapa. Samedi tutakuwa ku Liberté 19h40 na dimanche ku Liberté 19h40. Basi mwendelee kutufata hapa ni wenyi Joseph Chipite wa Pèlerin Sans Frontières. Mungu aweze kuwabariki na tulikuwa
Na kapakasi kia vakula.
Bye bye.